Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika salihin. Leo tunaingia na tunarudi katika adabul arabi na hikma zake. Insha Allahu taala tutajifunza leo kutoka kwa abiyati hizi ambazo wengi katika udaba wanasema ni abiyat alizizungumza na kuzisema Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Wengine wanazinasibisha abiyati hizi kwa al-Imam al-Jalil Muhammad ibn Idris al-Shafi'i. Na mara nyingi sana kuna maneno mengi ambayo Imam Shafi anashare au anashirikiana na Imam Ali katika shairi na hikma mbalimbali. Inawezekana ni za Imam Ali, lakini tamathala biha al-Imam Shafi'i, yani amezinukulu Imam Shafi'i, na inawezekana ni za Imam Shafi'i. Muhimu ni yale mafunzo tunayoyapata katika abiyati zinazokuja. Beti zetu za leo katika Adabul Arabi anasema: idha jadat alayka ad-dunya fajud biha ala an-nasi wa'lam bi annaha tataqallabu falal judu yufniha idha hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu. Nini maana ya maneno haya? Anasema kuna wakati mtu anafanikiwa sana katika maisha, anafurahia life, ana enjoy life. Ukifika katika sehemu kama hiyo, katika hali kama hiyo, ukawa na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu amekuneemesha, ukawa una enjoy life, unafurahia maisha, huna unachokihitaji isipokuwa kipo, unachokiuza kinauzika, unafungua duka na lengine na lengine, mambo yanakwenda. Sababu sio kila mtu ameafikiwa kama hapo. Kuna mtu anafungua duka hauzi kitu mpaka anakaribia kujiuza mwenyewe. Kuna mtu anaanza biashara hii hafanikiwi, anafunga anafungua nyingine, anafunga anafungua nyingine, maisha ni mabaya. Lakini ukijiona wewe umeteleza katika kheri, unakwenda katika mambo mazuri, kila kukicha mambo yako yanakwenda vizuri, dunia imekupa uso, dunia imekukubali, biashara imekukubali, maisha ni mazuri. Usikubali maisha yakawa mazuri kwako tu, yafanye yawe mazuri na kwa wengine waliokuzunguka. Idha jadat alaika dunya fajud biha ala nnas, dunia ikikupa mazuri wafanyie na watu mazuri. Dunia ikukikirimu nawe ikirimu kwa watu wengine. Miongoni mwa mafunzo makubwa tuliyopewa na walimu wetu semea, man akramakum bitaami faakrimuhu bilakli, yeyote anayewakirimu kwa chakula basi mkirimuni nanyi kwa kukila. Yani Muislamu ni mtu wa kukirimu tu vyovyote itakavyokuwa. Kama wewe umekirimiwa uje ule, na wewe mkirimu aliyekupa chakula kwa kukila kile chakula chake, kwa sababu ukikitizama tu au ukigusagusa utakuwa hujamkirimu na yeye wala hujamfanyia vizuri. Kwa hiyo dunia ikikufanyia mazuri, dunia ikikupa ikram, dunia ikikupa uso, dunia ikiwa ni yenye kunoga kwako, inogeshe kwa watu wengine. Saidia wajane, saidia mayatima, masikini, mafukara, wanaohitaji mbalimbali, na wao wafurahie life kama unavyofurahia wewe. Idha jadat alayka dunya fajud biha ala nnas wa'lam, na hili ulitambue vizuri, annaha tataqallabu, kwamba hiyo dunia ina tabia ya kubadilika badilika, inageuka geuka, haiwi katika hali moja, inakuwa kalhirba, kama vile chameleon, mara leo iko hivi, kesho iko vile. Ndio Imam Shafi anasema ad-dahru yawman, yawmun lak wa yawmun alaik, dunia ni siku mbili tu, siku moja yako na siku moja juu yako. Yani siku nyingine mambo mazuri, siku nyingine utakuta kila unapogonga kumefungwa, kila unapokwenda hufiki, kila unalolifanya haliwi. Lakini kuna siku alhamdulillah, unakwenda tu, kila unalolifanya Mungu anakubarikia, anakupa taufiki, Unakwenda katika mambo ambayo unayaendea vizuri, hakuna taklifu yoyote, hakuna mushkil wowote. Dahru yauman, yaumun lak wa yaumun alaik, fa idha kana laka fala tabtar. Ikiwa ni siku yako, siku ya furaha, siku ya kuenjoy, siku ya mafanikio, siku ya mavuno, siku ya kupata, siku ya kuneemeka, fala tabtar, usiwe na kiburi, usione akili yangu imenifikisha hapa, usijione wala usiwadharau waliokosa, waliokuwa siku zao si njema, wasiofanikiwa katika maisha. La tabtar. Wa idha kana alaik, na ikiwa ni juu yako, yani ni siku ya kutopata, siku ya kukosa, siku ya tabu, siku ya shida, siku ya ukame, siku ya matatizo, siku ambazo sio nzuri, basi la tabtar. Idha kana laka fala tabtar wa idha kana alaika fala tadjar. La tadjar, yani usibabaike, usihuzunike, usipapatike, wala usikunje uso, sema pia alhamdulillah. Huenda Mwenyezi Mungu amekukosesha kwa hikma ili akupe, haramaka fa a'tak, amekunyima ili akupe, wa a'taka fa haramak, mara nyingine pia anakupa ili akunyime. Sasa hali zote zinazokuja kwa Muislamu kwa hakika ni nzuri. Ndio maana Mtume akasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. Ajabu kwa Muislamu, mambo yake yote ni mazuri. In asabathu sarra, msema shakara fakana khairan la, wa in asabathu darra sabara fakana khairan. Muislamu yuko hivyo, akipata mazuri ya kufurahisha anasema alhamdulillah, inakuwa khair. Akipata yasiyofurahisha pia anasubiri, anasema alhamdulillah, kwake inakuwa khair. Ndio sisi Waislamu tulivyo, kheri kwetu ni kheri, isiyokuwa kheri pia hatujui Mungu katupangia nini, ni kheri vile vile. Naam, rubba dhara nafi'a, huenda la madhara ndilo likawa la manufaa, we hujui. Sisi tunaangalia hapa tu, lakini kuna ulimwengu anaujua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dahru yauman, yaumun lak wa yaumun alaik, idha kana laka fala tabtar, ikiwa siku yako usiwe na kiburi. Wa idha kana alaika fala tadjar, na ikiwa siku juu yako, yani siku ambayo si mafanikio, siku ya shida, siku ya tabu, usibabaike. Ndo anakwambia idha jadat alaika dunya fajud biha ala nnasi wa'lam bi annaha tataqallabu, dunia ikiwa nzuri kwako ifanye iwe nzuri kwa wengine, tambua kwamba hiyo dunia ina tabia ya kugeuka geuka, leo kwangu, kesho kwako, leo kwako, kesho kwangu, leo mimi, kesho wewe. Hivyo ndivyo dunia inavyokwenda. Fa idha sema idha jadat alaika dunya fajud biha ala nnasi wa'lam annaha tataqallabu. Anamaliza anakwambia falaljudu yufniha, laljudu yufniha, kuwa mkarimu, ukarimu wako hautoimaliza ile neema ambayo Mungu ameamua kukupa. Laljudu yufniha, ukarimu wako hautoimaliza hiyo kheri au hiyo dunia. Idha hiya aqbalat, kama imeamua kukupa uso, imeamua kutiririka, wallahi hutofilisika, wallahi hutoishiwa. Maadamu dunia imeamua kukupa uso inakuja, basi itabidi hata ukiizuia dunia haikubali, inakuja tu. Hata umwambie Mungu basi usinipe tena, atakupa tu, kwa sababu tayari kuna mambo mwenyewe kisha kupangia. Laljudu yufniha idha hiya aqbalat, ukarimu hauimalizi kama imeamua kukupa uso. Wala albukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu, wala huwa ubakhili uliokuwa nao hautoibakisha hiyo dunia nzuri. Kama imeamua kuondoka itaondoka tu, hata uwe bakhili kama chuma, uwe bakhili kama jiwe, kama imeamua kukupungia mkono wa kwaheri, utaikuta inakwambia kwa heri, wala hairudi. Kwa hiyo ubakhili si dawa ya kuhifadhi eti neema alizokupa Mwenyezi Mungu na mazuri. Wala ukarimu sio weakness ya kwamba unapoteza. Ma naqasa malun min sadaqa, Mtume anatuambia mali haipungui kwa kutolewa, bilaks almalu yazku wa yamu huko, kwa sababu Allah anailea.
Yurabbihi kama yurabbi ahadukum faluwahu, naam, kama vile unavyokilea mnyama mdogo mpaka akakua, Allah anailea sadaka yako, utakuwa nayo kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo idha jadat alayka ad-dunya fajud biha ala an-nasi wa'lam bi annaha tataqallabu fala al-judu yufniha idha hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.